Na tayari mpira umekwisha kuanzishwa hapo, ni Dynamic wamepoteza mali. LD City wameweka mali pembeni hapa kumsaka namba 11 mgongoni. Tafsiri yake kwamba mpira ni mvutano hali ya juu, ni mlinzi amesimama vizuri hapa na kuondoa mpira katika hatari wenyewe bro. Moja kati ya michuano hata mimi mwenyewe nakwenda kunivutia ni pamoja na Dynamic dhidi ya LD City. Shuhudia hapa ni kona ya kwanza ya mchezo ambapo Dynamic inakwenda kunufaishwa katika kipindi hichi cha kwanza kabisa. Hapa ni kona hatari katika lango la LD City. Kona fupi hapa ya chini chini imefika bro. Tafsiri yake kwanza, walinzi wamesimama vizuri na kuondoa mpira katika hatari wenyewe. Si mwingine huyu ni Paul Kaskil ndiye aliondoa mpira katika hatari wenyewe. Hatari katika lango la Dynamic. Amecheza na golikipa vizuri hapa, namba 3 mgongoni. Ameweka mali pembeni kumtafuta namba 6. Namba 6 na mali katikati ya uwanja, namba 6 anatamba na mpira huo, amepiga mpira mkubwa kumtafuta namba 9 mgongoni. Hatimaye mlinzi huyo amesimama vizuri na kushika mpira kuondoa katika hatari. Mtoto mdogo atumu sokoni bro. Ametendewa madhambi hapa na ameonyeshwa kadi ya njano. Na nikishuhudia na kuangalia hapa LD City kama wapo kwenye hali ya pressure pressure, kama wanazitaka alama tatu hizi za siku ya leo ili wapate matumaini ya kuongoza kundi hili. Yupo chini hapa mlinzi huyo si mwingine Alphonse Davis ndiyo yupo chini, na mpira umekwisha kuanzishwa. LD City wameweka mali katikati, wamepoteza mpira. Namba 4 amegongea namba 3, tafsiri yake kwamba alikuwa anamtafuta vizuri hapa namba 9 mgongoni, mpira ukiwa juu kwa juu, ametendewa hapa ndivyo isivyo na kuvishwa kanzu. Namba 16 ameweka mali vizuri, wanagusiana Dynamic
Huku tunaacha huku wewe mkuta.
wameweka mpira mkubwa, tafsiri yake kwamba mlinzi namba 29 amesimama vizuri na kuondoa mpira katika hatari. Hatimaye ni counter attack, golikipa Ambe Master amesimama vizuri na kushika mpira huo
Uwezo. Uwezo.
katikati ya dimba. Namba 5 ameweka mali kwa namba 10, namba 10 na ball kutoka Dynamic ameweka mpira hapa pembeni, amezuiliwa na mlinzi huyu, amesimama vizuri hapa mlinzi huyu. Ni hatari katika lango la LD City. Tafsiri ya mwamuzi kwamba umekwisha kuotea na mpira huo unatakiwa kuwekwa hapa na mpira uchezwe bro. Matokeo ni 0-0. Mpira umewekwa juu kwa juu na mpira, tafsiri ya mwamuzi kwamba umetendewa madhambi hapa, mpira unatakiwa kuelekea lango la Dynamic.
Mugo santre. Uso utakia
Namba 3 mgongoni, si mwingine huyo atakuwa ni Mukucha. Mukucha anaweka mali hapa kulisaka lango la Dynamic. Hatimaye walinzi wamesimama vizuri na kushika mpira kuondoa katika hatari wenyewe. Namba 13 amebutua hapa, ni shot off target, ni shuti ya kwanza ambayo yake kwamba Simoni Petro alikwisha kuotea mpira huo na mpira upo kati kwa kati hapa sasa hivi. Matokeo ni 0-0. Ni Dynamic, ni LD City. Amechachafya mtu hapa vizuri, ameweka mali pembeni, amemwacha namba 6, namba 6 amepita mtu wa kwanza, mlinzi amesimama vizuri na tafsiri yake kwamba umetenda madhambi. Juma Juma kutoka Dynamic umekwisha kutenda madhambi na mpira umeanzishwa hapo, bila kusahau michezo hii inapeperushwa kwa haki ya hali ya juu bro. Shuhudia Dynamic wanazidi kupeleka mashambulio, ni hatari katika lango la LC. Amekwisha kuotea, amekwisha kuotea kwa mara nyingine tena. Namba 7 mgongoni huyu amekwisha kuotea. Ni hatari katika lango la LD City ambapo wanapata presha ya hali ya juu, hawana utulivu kama jinsi Dynamic walivyopata utulivu. Bado ni mpira wa kushambulia kuelekea lango la Dynamic, ni counter attack. LD City na ball, LD City wameweka mali pembeni hapa, mlinzi amechachafya mtu na kumvisha kanzu hapa, namba 3 mgongoni. Tafsiri yake kwamba mpira huo unatakiwa kurushwa kuelekea lango la LD City.
Ameweka mpira kwenye mkono hapa kwa ajili ya kuanzisha, amemtafuta namba 5 mgongoni. Namba 5 amecheza kwa kichwa kumwekea namba 6. Namba 6 amepambana vikali na mlinzi namba 2, ameuondoa mpira katika hatari mkubwa kumtafuta namba 5. Namba 5 amecheza vizuri kwa kifua, hatimaye mpira anapambana vikali hapa, cha huku akiende huku, ni penjo penjo, ni gusa nikugusie, gusa nikugusie bro. Amepita wa kwanza, wa pili, ameweka mali pembeni, ni hatari katika lango la LC. Hatimaye walinzi wamekwisha kuonekana kama mvua, bado mpira wanao. Golikipa amesimama vizuri Siketi Dennis na kuweka lango lake kuwa salama. Ni mpira mkubwa umewekwa pembeni hapa kulisaka lango la Dynamic. Kivumbi na jasho hakika kinakwenda kuonekana katika uwanja wa Birombe. Angalia vipaji vya hali ya juu, hakika ni pongezi kwao vijana hawa. Mpira umewekwa pembeni kwa namba 6, namba 6 LDC kama wana pressure hivi na kuzitaka alama tatu hizi, bado Dynamic alama tatu ni fumbo kwao. Mpira umeondolewa na ni kona, tafsiri ya mwamuzi ni kona.
Kibe chunga kibe.
LC wanataka kusimamisha kijana ambaye amevalia uzi namba 18. Sijui nani anataka kuchukua nafasi kwenye kwa dakika hizi 12 za mwanzo kabisa za mchezo. Ni kona na nyuma ya kona namba 10 mgongoni anakwenda kupiga kona hiyo. Dynamic, ambapo kwenye kwa hizi dakika tunazo kwenda kuzungumzia sasa hivi, kama matokeo yatakuwa hivi, mimi nakuwa na uzuri, anacheza kwa kichwa, gol! Ni gol Dynamic! Kona moja nzuri ilichezwa moja kwa moja mpaka ndani bro. Moja kati ya goli ambazo zinatakiwa kupewa heshima yake kabisa ni pamoja na goli la Dynamic. Oh, Little Phoenix, fantastic goal. Dynamic wanazidi kupeleka mashambulio ya hatari kuelekea katika lango la LC, ambapo mimi mwenyewe sikutegemea mambo kama na haya, lakini ilinibidi tu kuyashuhudia hapa. Ah, fantastic goal! Ni bao la kujivunia Mauzo Academy Cup. Hakika hapa kuna vipaji bro. LDC wameanzisha, wamepoteza shot, amepoteza mtu. Ah! Mpira bado unachezwa hapa kwa presha ya juu. Namba 13 amecheza kichwa, hatimaye amepiga kichwa mtoto, lakini amelinda lango lake vizuri na hatimaye amechukua mpira. Mpira umekwenda kuwekwa kati, umegongwa hapa kwa namba 2. Ni shambulio katikati ya uwanja, amemgongea namba 13. Namba 13 amevisha mtu kanzu hapa, hatimaye haujafika vizuri. Namba 3 amecheza kwa kichwa, hatimaye amezuiliwa, amepita, amechachafya mtu, amepita na kugongea hapa namba 7 mgongoni, amekwenda kubabatiza mtu. Ni hatari katika lango la LDC kwa mara nyingine, shot off target bro. Golikipa amesimama vizuri, si mwingine huyo Sik Dennis. Ah! Amelinda nyavu zake vizuri hapa, lakini matokeo ni bao moja. Dynamic wamekwisha peperusha bendera ya ushindi. Namba 7 amepambana vikali hapa na mlinzi namba 3 mgongoni. Namba 3 si mwingine Mkucha, huyu ni mlinzi amesimama vizuri na kushika mpira huo. Bado Dynamic wanayo. Dynamic amemina cross, golikipa amesimama na kucheza ndivyo sivyo. Tik tak! Ah, mpira umekwenda nje. Na 3 mgongoni, kijana huyu alikuwa ni mlinzi wa upande wa kushoto, nafasi yake imechukuliwa na kijana namba 18 mgongoni. Tumaini kwake, na dakika hizi zinakuzidi kugonga hapa. Mpira umechezwa, upo katikati ya uwanja, vijana wanazidi kuonyeshana misuli hapa, na mpira umewekwa juu kwa juu, umefika kwa nahodha, amepiga kifua kizuri kumwachia namba 5 mgongoni, wamepoteza mali. Mpira bado wanao Dynamic FC kutoka hapo Kide. Namba 10 fundi wa kandanda ameweka mali pembeni hapa, lakini amekataliwa na mlinzi huyo mrefu zaidi. Ah, kichwa kizuri sana misili ya Sadi, baba wa Birombe. E, baba mzazi ulikuwa wapi? Nimekumbuka mambo haya. Sadi ndiye alikuwa mwalimu wa kucheza vichwa kama na hivi. Ni hatari katika lango la LC. Tafsiri ya mwamuzi kwamba umekwisha kuotea. Dynamic hawa wanaotea sana sana hapa katika uwanja huu ni Dynamic. Mwamuzi awe makini sana na vitoto hivyo kutoka Kide hapo. Mpira umekwisha kuanzishwa hapa juu kwa juu, mpira umekwenda kuchezwa kwa kichwa, tafsiri yake ni counter attack, hatari katika lango la Dynamic. Namba 9 mgongoni, amecheza nini namba 9 huyu? Umecheza nini mfalme? Ah! Moja.
Nzuri aliyotengenezewa na kijana huyu namba 8 mgongoni, ametengenezwa kama nini hapa. Hatimaye Dynamic wameanzisha tena shambulio hapa pembeni, amechachafya mtu, ametamani kupita na amepita. Walinzi wa Dynamic wapo vizuri, mpira umewekwa pembeni hapa kumtafuta namba 10, amemina cross. Golikipa huyu amesimama vizuri na nyavu zake zimetikisika tu kwa mara moja, alivyosema mwamuzi kwamba ilikuwa ni kona na mpira ukwenda kuingia katika nyavu zake. Little Phoenix, bao nzuri sana. Mlinzi amesimama vizuri namba 13 na kuondoa mpira katika hatari wenyewe ni Mpenda Silve. Mpira umerushwa pembeni hapa kumsaka namba 8 mgongoni, tafsiri yake kwamba ni mpira wa kurushwa kuelekea lango la Dynamic. Ni hatari katika lango la Dynamic.
Mdu ole moto ole lesu moto ole ni.
Imerushwa mpira huo, umechezwa kwa kichwa, umebatiza mtu na walinzi wamesimama vizuri, bado mali wanayo LDC LC LC, bado mali wanayo, imechezwa kwa kichwa, yani cha huku akiwezi kikaenda huku. Amecheza vizuri hapa, tayari amekwisha kuotea namba 6, namba 9 mgongoni. Mfaume umekwisha kuotea, tafsiri ya muamuzi, na mpira unanufaishwa vijana wa Dynamic FC ndio wanaotakiwa kunufaishwa kwa mpira huo.
Wedogo. Wedogo kaa nyuma.
Mpira umewekwa juu pembeni hapa kumtafuta namba 5 mgongoni, hatimaye amechelewa, ametengenezwa kama chapati. Namba 5 ameweka mali pembeni hapa, mlinzi huyo amekwisha kuondoa mpira katika uhatari wenyewe. Tiktaka nzuri hapa, lakini alitaka kucheza kichwa na tafsiri yake kwamba ni hatari na mshike mshike.
Mupande, mupande, mupande. Mupande, wezo ele.
Moja kati ya michuano ambayo inavutia shote off target ball. Namba 9 ameamua sasa, Mfaume ameamua kufanya mambo ya tofauti hapa, na ni kipindi cha dakika zile 45 za mwanzo za mchezo hapa.
Beni. Wedogo. Wezo.
Mpira umeweka mkubwa, matokeo ni bao 1-0. Dynamic wapo juu na wanazidi kupeleka mashambulio kama hivyo, wakizidi kuzuiliwa cha huku akiende huku. Hii ni mchezo mzuri sana ambapo mchezo unatumia akili. Angalia hapo, ni kubutua butua, ikija kwa kichwa inapigwa kwa kichwa, ikipigwa hapa moja mbili, anazuiliwa. Hauwezi ukapita na mpira kirahisi, maana njia zote zimefungwa. Mwalimu huyu kutoka LC anamwambia kijana wake, na wanazidi kugawana majukumu hapa kwenye uwanja, akimwambia kijana kwamba unatakiwa usimame vizuri kijana wangu. Mwalimu anamwambia kwamba sogea, nenda mbele tu. Mpira amecheza kwa kichwa, bado mali anayo, ameweka mali pembeni hapa na mpira ameufikia.
Sasa ndudu sasa sasa
Namba 9 Mfaume, kuna nini? Shughuli ya Mauzo Academy Cup bro. LC wapo juu kuipa timu ya Dynamic pressure. Ni moja kati ya mchezo unakwenda kuvutia hapa. Ni hatari katika lango la Dynamic na mchezaji yupo chini, imechezwa tik tak, hatimaye Mfaume amecheza na pongezi kwake golikipa kutoka Dynamic City, amesimama vizuri na lango lake bado lipo salama bo, lango lake lipo salama, lango lake halijawahi kuingia bao tofauti na hapa L City wamekwisha kuotea bao nzuri sana. Bila kusahau hii ni Mauzo Academy Cup na mimi ni mtangazaji wako wa Mauzo TV, ni Brasiliano kwenye upande wa cameraman ni Kaka J, cameraman wa kimataifa. LD City wameipa pressure timu ya Dynamic. Shuhudia haya bro, hata mimi mwenyewe nilikwenda kuyashuhudia. Moja kati ya michuano inakwenda kuvutia katika asubuhi ya leo bro.
Unaona kuja angali na sema hataweza.
Ataweza. Wezo chunge chunge kama chunge
Alishakwambia. Ah, tuendelee basi.
Na mpira upo katikati hapa, namba 3 mgongoni amekwenda kubutua mpira ndivyo sivyo, kama gisi nilivyokuambia.
Prope dogo.
Shuti amekwenda kutengeneza shuti moja nzuri sana hapa. Walinzi hao wamesimama vizuri hapa, misiri ya ukuta wa Yeriko. Ameruka hapa na akaongezewa ka mkono kadogo. Tafsiri ya mwamuzi kwamba wewe uliweka na kucheza na mkono, hapa tunacheza kwa mguu. Ni michezo mizuri sana, michezo ya watoto wetu, na inafurahisha kwa kweli, inafurahisha.
Wezo wezo. Ima nao asante vivyo hao vivyo hao vivyo.
Mfaume nyuma ya mpira akijishikajishika kwenye kiuno, mwalimu wake akimwambia kwamba unatakiwa ufanye zile janja janja nilivyokuonyesha pale kwenye mazoezi na uchomoe mpira moja kwa moja, kwa sababu ni moja mbili tatu. Amepiga shot mtoto hii, amepiga kufurahia kitoto, na mlinzi amesimama vizuri na kuweka mali hapa pembeni,
Okay. Shika lao, shika kwa mtoto, shika lao. Ya kwako, ya kwako. Wezo sasa kasake shike o.
mpira kuja kwa juu.
Mpira una upinzani wa hali ya juu licha Dynamic wapo kwenye mstari wa mbele na bao moja. Ni hatari katika lango Mdud Mfaume goli shot save, golikipa kutoka Dynamic again amesevu hapa. Moja kati ya vipaji vya kujivunia ni pamoja na golikipa kutoka Dynamic amesevu kwa mara nyingine tena. Ambe Master aliwekewa shoot na akasevu akatoa mpira huo, la sivyo matokeo tungekuwa tumeshaanza kuongea mambo mengine hapa. Shuhudia mambo mazuri kutoka Mauzo Academy Cup. Ni kona ameupiga nje, ni semi file bro. Moja kati ya michuano ambayo inavutia bro ni pamoja na hii hapa. Shuhudia mwanzo mwisho, nimeweka maike kwenye mdomo, haibanduki. Imewekwa tena mahali nzuri kutafuta lango la Dynamic. Golikipa Master amesimama vizuri na kushika mpira, hatimaye umekwisha kuanzishwa hapa, umechezwa kwa kichwa, mpira huko katikati, cha huku akiendi huku, ni vumbi tu bro, ni vumbi tu. Mchezo huu unavutia kuliko hata mechi ambayo mimi mwenyewe nilienda kuangalia, mechi ya daraja la kwanza jana dhidi ya Club United wakipambana na Regideso hapo. Na mwamuzi Andre sijamshuhudia hapa aliyetakiwa kuamua mchezo huo wa jana, lakini pia mimi sijamuona hapa kwenye michezo hii ya Mauzo Academy Cup. Alitakiwa kuamua mchezo huo hapa leo, lakini nafasi yake pia mwamuzi amesimama vizuri. Tafsiri yake kwamba mpira bado upo.
Uwezo.
Dynamic mlinzi huyu amesimama vizuri,
Samuka hapo huku samuka.
akiwa kwenye kiwango kizuri.
Ndugu wa ndugu.
Alphonsine Davis, moja kati ya mafundi wa kandanda kabisa, anao ameweka katikati, ni Davis na ball.
Wewe amani. Yes.
Davis ameweka pembeni hapa, ana papara wala nini, ana shaka, ameweka mpira, tafsiri yake kwamba umekwenda nje.
Safi. Wewe
Ni fundi wa kandanda Alphonse Davis, moja kati ya walinzi wazuri kabisa, ana pressure, anacheza kama Abu kutoka D1.
uwezo. Wewe amani. Hapa hapa. Wewe
Ameweka mpira mkubwa, tafsiri yake umechezwa kwa kichwa kumtafuta namba 6 mgongoni. Namba 6 anapambana vikali na mtu mrefu mno, hatimaye mpira huo ameweka nje. Uwezo Rams ni mpira wa kurushwa kuelekea lango la LDC. Umefika namba 10 controller, fundi wa ball huyu ambaye alifunga bao la kwanza.
mtu na hata nyuma mkute
Tafsiri yake ni nini hapa? Tafsiri ya mwamuzi ni kona, na timu ya Dynamic wanatakiwa kunufaishwa.
ndugu watu hao.
Matokeo ni bao 1-0. Angalisho kwenye mipira hii ya kona, kwa sababu kijana huyu kutoka Dynamic namba 10 si mwingine huyu ni nani?
Hao huyo ndugu.
Ni Omar Foster, anapiga mipira hatari hapa. Shuhudia kona nzuri sana hii kutoka kwa kijana huyo. Amerudia mambo yale yale na imepigwa kichwa, walinzi wamesimama vizuri na kuondoa mpira katika hatari wenyewe bro. Amechachafya mtu hapa na kutengeneza mpira huko nje kwa sasa hivi. Matokeo ni bao 1. Mwalimu huyo kutoka LC akiambia vijana wake, kwa nini nyinyi hamtaki kunielewa? Mnatakiwa mfuate maelekezo kutoka kwangu.
Why
Tafsiri yake kwamba amegusa hapa.
Bonere. Wewe mwenyewe Bonere.
Tena kwenye kipindi nzuri sana hapa pembeni, na mwalimu amecheza vizuri hapa, namba 3 mgongoni. Tafsiri yake kwamba mpira ni fair play, uchezwe. Tulikwenda kugongana na kupapatiza mpira cha huku akiwezi kikaenda huku kirahisi. Tiki-taka nzuri sana hapa, maridadi pasi kibisha.
Saa 5 wao wameileta.
Amepiga tobo huyo namba 3. Shuhudia mambo mazuri hapa bro. Amepita namba 10, fundi wa kandanda ameweka bali vizuri hapa kumtafuta namba 9. Mlinzi ameokwisha kuondoa mpira katika hatari. Umefika tena kwa fundi wa kandanda, ametuliza ball na
Wakikuta ni kuondoka
Tulia kwanza.
mpira umekwisha kubutuliwa. Ni hatari katika lango la
ngali hapo uwanjani sasa.
LDC. Wapo juu sasa hivi wakizidi kusukuma mashambulio, lakini Bado milango kwao haijafunguka.
Wende kwa.
Fundi wa kandanda amechukua hapa katikati, amepoteza.
Wewe ele wewe ele.
Namba 2 mgongoni, amemimina hapa cross. Hatimaye mlinzi namba 4 mgongoni Ja Nsimbo Ja amesimama vizuri na kuondoa mpira katika hatari.
Jamilia dogo.
Namba 17 ameweka mali pembeni hapa, cross imeondolewa kwa kichwa, bado mali wanayo LD City, ameweka mali pembeni, shot imebabatiza mtu, hatimaye mpira umekwisha kuondolewa.
Sasa. Sasa mbona?
Amecheza kwa kichwa, shot
Uwezo. Wazo ya kwanza. Wazo ya kwanza uwezo.
ametengenezwa mtu hapa, amemkahanga na akakubali kukaangika, amecheza kwa kichwa.
Sogea kocha, unasogea sana.
Wadogo
Mpira unahitajika kuchezeka kwenye akili na ubunifu hali ya juu. Shuhudia mambo mazuri kutoka Mauzo Academy Cup bro. Mimi mwenyewe hapa nafurahi na kupenda kile unachokwenda kukishuhudia kwenye macho yako.
Uwezo. Wacha.
Mwalimu anamuita mchezaji kabambe hapa, si mwingine ni Uwezo huyu, moja kati ya majifenda warefu kabisa ni nahodha, akimwambia Roms. Mpira umekwisha kuanzishwa hapa.
Wabojo.
Maelekezo ya mwalimu kama atafanyizia kazi hapa, tushuhudie matokeo. Wamecheza vizuri sana hapa katikati ya uwanja.
Ya kwako.
Mchezo una upinzani wa hali ya juu bro, na ndio maana hata watu maarufu walikuja kushuhudia mechi kama na hii.
Ya kwako.
Na muona hapa kaka ameondoa mpira hapa vizuri, hata mimi mwenyewe ndugu yangu yuko hapa, si mwingine ni Mbiga, ameweka mali pembeni hapa kumtafuta namba 5, amevishwa kanzu hapa namba 16 na kuweka mpira katikati hapo. Mwalimu wa LD City akizidi kutoa majukumu kwamba nini na nini kinatakiwa kifanyike hapa.
Sasa. Sasa iko mimi sasa.
Ameweka cross, mlinzi amesimama vizuri hapa, bado mali wanayo, ni hatari katika lango, shot!
Wewe unaona wewe? Sasa. Wewe
Off target bro, imekuwa off target, ni shot off target. Laiti mpira huo alikuwa ameutafuta lango la Dynamic FC. Tafsiri ya mwamuzi hapa, kipenga kimelia na kusikika kwamba kuna mchezaji ambaye anatakiwa kufunga mkono wake vizuri, kwa sababu
Toka haisharuhusiwa, atoke. Mtafutie bandage.
namba 11 huyo ni Damton, amewekwa mali pembeni hapa, amechachafya mtu, hatimaye mlinzi amepoteza mali, ametendewa madhambi.
Mtafutie kipande.
Ni mpira wa kunufaisha vijana kutoka LD City, ametenda madhambi hapa mlinzi wa kati wa Dynamic namba 3 mgongoni. Tumwangalie, ni Musa huyu, ni Musa. Musa ametenda madhambi na ni eneo mbaya sana hili. Kama kuna wapigaji wazuri wa mipira ya kufa, namba 17 huyu anakwenda kuadhibu mpira huo, si mwingine ni Bonaire.
Amani kule.
Mlete maji amtaji.
Bonaire
Uwezo. Ingela.
hapo ulipo Bonaire wa Bilombe, kama unashuhudia mchezo huu, like, comment, subscribe.
Wewe.
Ndugu yako huyu kutoka LD City ni majina yako huyu, shuhudia mambo yake, kama anafanya mambo mazuri kama gisi ulivyokuwa mnayafanya.
Ana matano.
Pongezi kwako bro. Amebabatiza ukuta huo na tafsiri yake kwamba mpira uko juu kwa juu, unachezwa kwa kichwa, mtu mrefu hapa na amecheza kwa kichwa. Bado lango la Dynamic lipo salama.
Ndudu hao vivyo.
Mwalimu kutoka Dynamic hajasimama hapo alipo kwa kiti, tafsiri yake kwamba ni mpira counter attack imewekewa hapa namba 10, amechelewa kufika na walinzi wamekwisha kuondoa mpira wao katika hatari katika lango, shot! Hatari katika lango la Dynamic and that's it, shot!
We kocha we.
Hatari, ni hatari bro, ni hatari, ni hatari, ni hatari, hatari bini hatari katika lango la LD City.
Unakuwa linesman. Sasa wewe uko unamwelekeza refa, unakuwa linesman.
Mwalimu huyu kama ana pressure hivi dhidi ya timu yake na hawajaamini kwa hichi ambacho kilitokea hapa, kwa sababu bado mchezo uko vizuri, mpira upo katikati ya uwanja, watu wawili watatu, amepita, alitamani kupita na amepita, ameweka mali pembeni hapa kumtafuta namba 9, hatari katika lango, mlinzi amesimama vizuri, amepoteza mali, ni hatari katika lango la LC.
Mwambie kama
Golikipa amesimama vizuri na kuondoa mpira katika uhatari wenyewe. Golikipa bado mpira upo katikati kwenye upinzani wa hali ya juu bro.
Mundogo wote sasa.
Amedanganya hivi, namba 10 fundi wa kandanda amepiga vizuri, amepita, amepita, ameweka cross, amepishana na gari la mshahara, bado mali wanayo. Oh! Hatimaye mpira umekwenda juu. Shuhudia mambo mazuri kutoka Dynamic FC. Weka mpira pembeni hapa, umechezwa kwa kichwa, Tafsiri yake kwamba cha huku hakiwezi kikavuka kwenda huku bila kutumia akili za ziada. Mchezo upo vizuri na mwamuzi amesimama vizuri, ametendewa madhambi hapa mchezaji wa Dynamic yuko chini na amekwisha kusimama. Alikuwa si mwingine ni Kibu Msaka Tonge huyo, ameweka cross kulisaka lango la LD City, yupo katikati ya box, mlinzi amesimama vizuri na kuondoa mpira katika hatari wenyewe. Ni moja kati ya michezo ambao anatamani kumpa mwamuzi mapresha ya hali ya juu, lakini mwamuzi amechukua utulivu na kusema kwamba nimesimamia sheria zote 17 za mchezo vizuri na mpira uchezwe, tuache maneno. Umekwisha kuanzishwa pembeni hapa, mpira mzuri umewekwa katikati hapa kulisaka lango la Dynamic. Target bro, golikipa huyo amesimama vizuri. Golikipa moja kati ya mafundi kabisa wa kulinda mlango ni pamoja na huyu Ambe Master, amesimama vizuri na kuondoa mpira katika uhatari wenyewe, la sivyo tungekuwa tumekwisha anza kuongea mambo mengine. LD City wapo juu kwa kuipa timu ya Dynamic pressure. Shuhudia hapa Mauzo Academy Cup ni kona bro. Mimi ni Braziliano kwa Todoro Mirosido. Mpira umewekwa kona, umechezwa kwa kichwa, walinzi wamekwisha kuondoa mpira katika hatari. Dynamic na ball ameweka mpira mkubwa, umepita bro, hatari katika lango la LD City, ametetafuta mtu na golikipa. Wow! Ni goal! Dynamic wapo juu sasa, wapo juu sasa, kama jinsi unavyokwenda kushuhudia. Shuhudia mambo mazuri kutoka Dynamic. Wameweka mkwaju wa kwanza ambao umeweka tofauti katika kipindi cha kwanza. LD City wapo nyuma ya bao moja sasa hivi. Amechachafya mtu, golikipa alipigwa chenga nzuri sana hapa, ni vumbi tu katika uwanja, si mwingine ni namba 9 mgongoni huyu kutoka. Magoli ambao wamekwisha kuotea ni mabao 4 sasa hivi. Uliokuwa na mimi mtangazaji wako wa Mauzo TV Classic ni Brasiliano, kwenye upande wa cameraman ni Kaka J. Asante, tukutane katika vigongo vingine. Mpira umekwisha kuanzishwa hapa na dakika zile mbili za kunyongeza ni kontrata hatari katika lango la LD City. Golikipa amesimama vizuri, bado mali ana wameondoa, si mwingine huyu ni Alphonsine. Clean shot ni hatari katika lango la LD City, walinzi wamesimama vizuri. Hakika big up sana. Moja kati ya mchezo ambao ulikuwa unavutia hapa na ni dakika za lala salama. Clean amekwenda kupita namba 10, amemimina cross, tafsiri yake kwamba mpira umekwenda nje na lango bado limetikisika kwa ile mara moja tu. Makosa waliokwenda kuyafanya kumpa nafasi ya kuona mpira umefika kwake Alphonsine. Alphonsine na ball, Alphonsine ametengeneza mtu hapa misili ya nini, na ni contre attack, amezidiwa ubavu, mwamuzi alimwambia kwamba simama. Mpira umewekwa pembeni hapa kumtafuta namba 15, c'est terminé. Mpira umekwisha kwenda nje hapa, tafsiri yake kwamba mpira uko nje hapa, mpira upo nje na matokeo ni bao 1-0. Mpira bado hapa umewekwa pembeni kumtafuta namba 6 mgongoni, tafsiri yake kwamba Dynamic kwao ni furaha na furaha, wanazidi kushangilia kijana huyo. Bado mpira unachezwa kama hivyo, mpira umekwisha. Dynamic kwao wamekwisha kuleta furaha na bendera ya ushindi imekwisha kupeperuka. Umechezwa kwa kichwa, misili ya Sadi wa Bilombe ameweka mahali vizuri hapa pembeni, golikipa ameushika mpira huo, umefika kwa fundi, ameweka mpira pembeni hapa, anapambana vikali, alitamani kupita, amepita. Kipenga kimekwisha kusikika hapa cha muamuzi. Mpira mkubwa hapa pembeni Dynamic, ambapo walipachika bao la kwanza kwenye kipindi cha kwanza na mpaka sasa hivi nyavu zao bado zipo salama na timu ya LD City wakizidi kuipa pressure timu ya Dynamic licha wameotea bao moja, lakini mpira bado una mshike mshike wa hali ya juu, kwani upinzani na ubunifu wa kandanda ndio unawapa kibali na kiburi cha kujivunia kuendelea kushikilia alama tatu Dynamic. Mpira umeanzishwa hapa, umeondolewa, amekataliwa tena hapa, unachezwa kwa kichwa na ni shambulio la kushtukiza. Wanafika kama nyuki hawa Dynamic, wanalinda bao lao kwa kutumia akili za ziada, ikiwemo pamoja na nguvu walizonazo vijana hawa. Mali iko pembeni hapa, ameachiwa tena namba 10, kijana aliyeweka tofauti wa mchezo huu, ameweka mali pembeni kumtafutia namba 8. Namba 8 amepiga ndivyo sivyo, tafsiri yake kwamba mpira umekwenda nje na lango au matokeo umerudishwa tena kwa kichwa. Tafsiri yake aliyumba kama ndege huyo. Namba 10 Dynamic na ball, namba 10 wa Dynamic yuko na ball, ni namba 10 huyo yuko na mpira, amecheza vizuri hapa na kuacha mali pembeni, ameachia tena yeye mwenyewe, alipangiwa mpira kama anataka kufumua kombora nzuri, amepiga shuti mtoto namba 8 mgongoni huyo kutoka Dynamic.
Na aliwahi kuvaa sahani au ni zako?
Amewekwa mpira mkubwa, namba 8 ameucheza kwa kichwa kutoka Dynamic, amewekea namba 15. Namba 15 alitamani kupita na mali anayo, amepita, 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 amepambana na walinzi hapa. Walinzi wamekwisha kumtokea kama mvua na kumzidi ujanja na kuondoa mpira wao katika hatari. LD City tumaini kwao bado milango haijafunguka, pengine wakae na kumuomba Mungu kwenye kwa dakika hizi za lala salama.
Kwanza.
Imepigwa kona nzuri, imekwenda kubabatiza kwa mtu, tafsiri yake kwamba ni kontra yake kuelekea lango la Dynamic. Wamepambana vikali hapa vijana, amezuia vizuri controller, fundi wa ball namba 10 mgongoni, amemwacha 15. 15 alimtafuta kwenye chumba lakini alichelewa. Uwezo huyu alimwambia kwamba hapa uwezo ukapita, mimi ndiye. Angalia uchafu wa kijana namba 5, anazidi kuchafua wenzie hapa na kuwacharaza charaza, kuwatengeneza kama chips. Ubunifu wake wa hali ya juu, Kibu Nsakatonge namba 5 huyu ananuka kiwango hapa anapocheza katikati bro, kwani yeye ndiye anayeunganisha timu yake. Ni harusi hiyo, hata bibi harusi naye anashuhudia mtanange huo hapa siku ya leo, akiambia kwamba msafara ulitakiwa kusimamishwa na mimi nishuhudie vipaji hivi. Hakika mpira umekwisha kuanzishwa hapa. Dynamic na ball, Dynamic na ball, amepita namba 7 na ball bado uko nayo katikati ya uwanja. Mlinzi namba 6 amemkataa na kusema kwamba mpira uanzishwe. Ni hatari katika lango la LD City. Golikipa huyu amesimama vizuri na kutoa mpira nje, tafsiri yake kwamba ni mpira wa kurushwa. Ni hesabu nyingine inakwenda kufanyika. Namba 12 ameacha nafasi namba 2, amemwachia nafasi namba 12 kutoka LD City, akisema ya kwamba kila laheri huko na kutakia kwamba tufanye mambo mazuri. Mimi alinishinda na kwa sasa natakiwa na mimi nibaki kwanza hapa nikuangalilie. Namba 5 ngongoni, angalia ubunifu alionao, ni fundi wa kandanda huyu, ana akili ya kuunganisha stafu yake ya mbele pamoja na stafu ya ulinzi, na hapo walipo yeye ndiye anayegusa mipira mingi hapo katikati. Ni namba 5 kutoka Dynamic, ni Nsakatonge Kibu akisaidiwa na George Musa hapo kati, wanakiamsha na kuiadhibu timu ya LD City. Bado tumaini na dakika zipo. LD City kama wamepoa hivi, na mpira umegongwa juu kwa juu, tafsiri yake kwamba amecheza goal, imepiga kwenye nguzo bro, ni hatari katika lango la LD City, la sivyo amevishwa kanzu hapa mtu. Tafsiri yake kwamba namba 7 kutoka Dynamic na ball amechachafya mtu vizuri sana hapa, hatimaye mlinzi amemkataa na mpira ni wa kurushwa kuelekea lango la LD City.
Wamekwisha kurusha mpira huo. Fundi wa kandanda ambaye akili zake anaweza kwenda kuzionyesha hapa, ametengenezwa hapa, amekaangika huyu Alfubek, akaambiwa kwamba ukome kunifuatilia kwa sababu ni tobo, amepigwa tobo hapa. Walinzi wamekuja kama mvua wote, hatimaye wakagongana na mpira umewekwa kando hapa. Tafsiri yake kwamba ni clean shot, ameucheza mpira kwa mkono. LD City wakimzuia mwamuzi kwamba unatakiwa kutenda kitu ambacho kipo sahihi. Ni kadi ya njano imeonyeshwa kwa kijana aliyekwenda kucheza mpira kwa mikono. Ni moja kati ya michezo ambayo ina mshike mshike. Namba 17 kutoka LD City naye ameonyeshwa kadi ya manjano, ni Boner ameonyeshwa kadi ya manjano kwa sababu wewe unapinga sheria zote za mwamuzi. Angalia wewe mwenyewe hapo, mpira una upinzani ya hali ya juu. Mimi ni mtangazaji wa Mauzo TV Classic, niite Brazil Hano hizo ambapo LD City kama tumaini linataka kubanwa hivi na jua la asubuhi limekwisha kuchomoza kwa Dynamic FC. Shuhudia hapa Dynamic wameondoa mali, hatimaye Uwezo amesimama vizuri. Clean shot akimtafuta Boner. Boner amekwisha kuchelewa na mpira umefika kwa fundi wa kandanda namba 5. Namba 5 amepoteza mali kwa namba 7, bado mali anayo, amepambana hapa vikali na namba 7. Namba 7 alitamani kupita watu 7 8, amepita, amedanganya hapa, lakini amekutana na mtu mrefu mno, amepiga mtu tobo Uwezo na kuweka mali salama hapa. Ni hatari katika lango la Dynamic, ameweka mali pembeni, mpira mzuri umekwisha kuondolewa na walinzi hao kutoka Dynamic, na tena wameweka shambulio nzuri hapa LD City na ball ameweka mali pembeni hapa kumtafuta Faome. Namba 9 ameweka mali pembeni kumtafuta namba 3, namba 3 amemimina cross, mlinzi amesimama vizuri na kuondoa mpira katika watari wenyewe. Shuhudia kama gisi ninavyoshuhudia, bado mali ipo. Namba 10 fundi wa kandanda ametamani kuchachafya mtu hapa, amedanganya, hatimaye mlinzi amemzidi ujanja, bado mali anayo, amemimina cross. Tafsiri yake kwamba ni kona.
Dudu. Wayo na
Kata hapo. Ameharibu tena mali, ni counter attack, counter attack.
Kule
Dynamic wanapeleka mashambulio, ni kama wameunguza msitu hivi. Tafsiri yake kwamba hawezi ukafichama mahali yoyote. Na mpira umewekwa tena kwake Boner, Boner, Boner na ball, Boner na ball. Wewe Boner haone kama unamuua kocha kwa pressure. Boner alitamani kupita na amepita na mali, ameweka mali pembeni hapa. Tafsiri yake kwamba walinzi wamesimama vizuri. Namba 6 huyo fundi wa kandanda Alphonse. Alphonse. Alphonse na ball 10. Amesimama vizuri kijana huyu mlinzi wakati wa Alde Street.
Unaingia kasi.
Boner anakwenda kucheza watu hapa Boner. Tafsiri yake kwamba mwamuzi amemwambia kwamba mpira unatakiwa kucheza. Alphonse anakwenda kuondoa tena. Alphonse ni fundi wa kufagia. Mpira umefika kwa fundi namba 13. Ni hatari katika lango la Dynamic. Hatimaye mlinzi amesimama vizuri hapa na ni counter attack, counter attack, ni counter attack, counter attack. Hatimaye mlinzi amesimama vizuri hapa namba 12 mgongoni na amekwisha kuondoa mpira huo katika hatari. Ni mpira wa kurushwa. Matokeo ni 0-1, Dynamic wako mbele sasa hivi kwa bao lililowekwa hapa na kijana namba 10 mgongoni kutoka Dynamic.
Kwetu uwezo chukua.
Kwani matokeo haya ni kwamba hayaridhishi LD City, lakini bado dakika wanazo. Mpira umewekwa katikati hapa kumsaka namba 12, hatimaye fundi wa kandanda huyo controller amekwisha kuweka mpira salama. Namba 6 huyo amecheza vizuri hapa Alphonse. Hii nafasi ya Alphonse kama nitendea haki hivi. Mpira huo, angalia, amempandisha mpira huo, hatimaye ni off target. Bila kusahau kwenye upande wa cameraman ni mali yake J Brand au kijana wa J Brand, na mimi mtangazaji wako niite Brazili Hano. Hatimaye mpira kwa hapa kati, ameweka mpira mzuri sana kulisaka lango la Dynamic hatari, shot, amebabatiza mtu na ni kona, ni kona.
Babu, tupite huku babu.
Ababwe kone vile
Wewe soya wapi wakatela ya.
ni kona.
Ibe. Rudia. Da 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 da.
Dynamic ambao walipata bao kwenye kona na sasa ni LD City. Tushuhudie kona hiyo, kona nzuri, amegonga kichwa hapa. Tafsiri yake kwamba mpira huo hakupaa vizuri, ameweka mpira mzuri hapa, namba 3 umechezwa kwa kichwa tena, ameweka mali vizuri kulisaka lango la Dynamic. Hatimaye golikipa huyo amesimama vizuri na kumwambia kwamba mpira uchezwe, amekwisha kushika mpira na umewekwa pembeni hapa, umekwisha kuondolewa. Namba 9 mgongoni, amesukuma Dynamic, ni shot, clean shot. Namba 6 mgongoni amefanya mambo mazuri hapa,
Kumbe unasahau kazi yako unaenda
ni kona. Dynamic wanakwenda kunufaishwa kwa kona nyingine ya mchezo.
Njoo kwanza Isa.
Mwalimu akiitwa hapa na mwalimu wa akiba kwamba wameondolewa kwa kichwa, LD City wananufaishwa.
Kazi watu, kocha anakuwa kocha, kocha anakuwa.
Tafsiri ya mwamuzi kwamba mpira uwekwe hapo na upelekwe kwenye nyavu za Dynamic,
Uwezo.
ambapo nyavu zao bado zipo salama. Mpira umechezwa hapa, na kama matokeo haya yatakwenda hivi ni kwamba Dynamic kwao watakuwa wana alama 12, ila bado mechi ni kali kali, imechezwa kwa kichwa, hatimaye umewekwa pembeni hapa kumtafuta namba 15.
Chite kaza.
Mlinzi amekwisha kuondoa mpira katika watari wenyewe. Mpira umefika kwa namba 17 Boner. Boner amechachafya mtu, amepita wa kwanza, bado mali anayo, amepita wa pili, amekwenda na mpira nje. Hatimaye amekutana hapa vikali, ni hatari katika lango la Dynamic. Golikipa amesimama vizuri na kuondoa mpira huo, tafsiri yake kwamba ni kona. Uwezo alicheza ndivyo isivyo hapa, na mwalimu wake akilalamika kabisa. Moja kati ya makosa ambayo amefanya ni pamoja na ile hapa Uwezo. Lasi golikipa hapa tungekuwa tushaongea mambo mengine. Siki Dance ni kona, Dynamic wapo juu, kona nzuri, hatimaye wamepishana na mpira huo, hakuna aliyeruka, ni kama wamepishana na gari ambalo linakwenda kulipa wafanyakazi hivi. Bila kusahau Mauzo Academy Cup ndio nakwenda kukuta vipaji vya vijana wetu hapa, tunatakiwa tuvisupport kwenye hali ya juu, kwa sababu kunaonekana kabisa kuna kila sababu ya kusapoti vipaji hivi, kwa sababu hili ndiyo taifa la kesho. Mpira umekwisha kuanzishwa, L6 D6 wameweka mali pembeni hapa kumtafuta namba 17 mgongoni. Namba 17 amerudisha mali, hatimaye mpira umekwisha kuondolewa. Mwalimu wa LD6 yuko vizuri hapa, naona anatamani ye mwenyewe kuingia uwanjani akiambia wanafunzi wake kwamba unatakiwa mfuate maelekezo kutoka kwangu. Mpira umechezwa kwa kichwa kizuri sana hapa na wameweka tena mpira juu, umeondolewa, umerudishwa tena, umepigwa kwa kichwa. Tafsiri yake kwamba Dynamic ulikwenda kushika mpira kwa mkono na si mwingine Kebo Msakatonge amegusa mpira huo kwa mkono, tafsiri ya mwamuzi. Na LD6 wanakwenda kunufaishwa kwenye kwa wapigaji wazuri wa mipira ya kufa, si mbali sana hapa, si mbali sana hapa. Amani ameacha nafasi kwa namba 13 mgongoni. Amani akili alizokuwa nazo na matumaini kwake, mwalimu amemwambia kwamba una kila nafasi ya kumwachia mwenzio nafasi hapa ili ajaribu na yeye tuone kama kuna nini. Amani yupo nje sasa hivi na ameacha nafasi kwa kijana namba 13 mgongoni. Tumaini, mwalimu amempa tumaini na kumwambia kwamba unatakiwa kufanya mambo ya mchaka mchaka. Mpira umekwisha kuanzishwa hapa pembeni, bado tena wamepoteza mali. Namba 15 na ball Namba 15 na bolo anapambana vikali hapa na Boner. Boner amezidiwa ujanja na namba 15 kutoka Dynamic, amemina cross namba 15 huyu, tafsiri yake kwamba mpira hajaufikia. Nsakatonge ndiye mchezaji ambaye anatengeneza shambulio nyingi sana hapa kwenye timu ya Dynamic, ambapo ni mchezaji hatari. Kama ni mauaji tungekwenda kumuona Hussein hapa, ndiye funda kutengeneza mpira kama na hiyo. Hatimaye mpira ni kona, namba 10 mgongoni wa Dynamic. Mina cross imepigwa kwa kichwa, tafsiri yake kwamba mpira uko nje. Eh bwana, mnisaidie maji ya kunywa humu. Uko wapi? Ya bwana, emo swala onwe. Wewe emo swala hata kidogo ono. Ah, nipe nikunywe baba. Yache tu hata hapa. Nitakuja kukunywa kumita.
Una uwezo.
Ni LD City unazidi kupeleka mashambulio hapo kwenye timu ya Dynamic.
Sante. Okay, kwako uwezo. Uwezo jaminie. Sasa ndudu tenga mu a. Bonere kwako.
Mpira umewekwa pembeni hapa. Tafsiri yake kwamba kijana yupo chini hapa na ni fair play, alijaribu kumdanganya danganya mwamuzi hapa. Pembeni ni shot. Golikipa amesimama vizuri, bado ni hatari katika lango la Dynamic. Mpira nao LD City, LD City amemimina cross. Ni Bonere huyu alikwenda kumimina mpira mkubwa, tafsiri yake kwamba mpira upo kwa juu. Namba 20 chini ya miaka 15 ameweka mpira mkubwa hatari katika lango la LD City, imechezwa kwa kichwa. Golikipa amesimama vizuri hapa na kushika mpira, bila kusahau mauzo wa Kadem Cup ndio anapata matokeo ya vijana wetu hawa. Wewe mpenzi wa soka una kila sababu ya kupata taarifa ya vipaji kama na hivi na kuja kuweka maoni yako na ushauri wako unatakiwa kwa ajili ya kuboresha vipaji na maendeleo ya kandanda kwetu, kwa sababu moja kati ya talent nzuri imepita, amepenyeza, walinzi wamesimama vizuri na kuondoa mpira katika hatari. Ni short, uwezo amecheza kwa kichwa tena, inarudishwa tena, inaenda kichwa kwa kichwa. Alitaka kuvishwa mtu kanzu hapa. Huyu ni fundi wa kandanda bro, namba 3 mgongoni. Angalia mambo na mabalaa alikwenda kuonyesha hapa.